Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema utoaji wa ruzuku kwa shule za sekondari za serikali utasaidia kuondoa usumbufu wa wazazi kuchangia gharama mbalimbali za elimu, kwani azma ya serikali ni kufuta michango yote katika shule za msingi na sekondari. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa utoaji wa ruzuku kwa shule hizo, Dr. Shein amesema anaamini mpango mkakati wa mradi huo wa miaka 5 utaimarisha sekta ya elimu kwa kiwango kikubwa na kukuza uchumi wa nchi kupitia wasomi wanaopatikana. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Akizindua mradi huo, Rais Shein amesema juhudi za kuondosha michango shuleni zinalenga kuwapa nafuu wazazi na kuwapa fursa watoto wa wanyonge kunufaika kielimu.
Na leo ni dhahiri kwamba uwezo wetu mkubwa kuendeleza elimu bila malipo. Sisi wenyewe serikalini tumechenga zaidi ya bilioni 5 kwenye bajeti yetu, zaidi nasema, baadaye zitatajwa. Lakini Benki ya Dunia kwa hesabu hizi ya bilioni 35, milioni 35 dola kwa kila mwaka zimetajwa hapa, zaidi ya bilioni 3 na kwa tuna pesa za kutosha kuendesha kwa mwaka mzima kuchangia elimu bure.
Zaidi ya dola milioni 9 za Kimarekani zitatumika katika mradi wa utoaji ruzuku, ambapo ni ushirikiano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Benki ya Dunia, ikiwa na lengo la kuzinufaisha na kuzijengea uwezo shule zote za sekondari za serikali.
Mradi wa ZISP unaotekelezwa kutokana na fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ni wa muda wa miaka 5, ulianza mwaka 2016 na unatarajiwa kumalizika mwaka 2021.
Utoaji wa ruzuku huu utasaidia hasa kama pale walimu wakuu na kamati za skuli na walimu wote watakapokaa pamoja wakapanga mikakati yao, wakatizama wana mahitaji gani na wakaweza kutatua.
Zaidi ya shule 200 za sekondari za serikali zitanufaika katika mradi wa uzinduzi wa utoaji ruzuku, ambapo ruzuku hii ni lengo kubwa kwamba ni kuondosha michango midogo midogo ambapo hapo nyuma ilikuwa ikichangishwa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.